Meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika yafuatayo kuhusiana na Mohamed Hussein. Nadhani kitu hichi kimeweza kuwauma sana washabiki pamoja na viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na uwezo ambao alikuwa nao Mohamed Hussein Tshabalala. Sasa moja kwa moja ni hichi hapa ambacho aliweza kufunguka na nukuu: tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi official Mohamed Hussein. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi wa Tshabalala kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana na Tshabalala. Kwenye hili agano sio Simba, Tshabalala ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Na kwa sasa wataibuka wengi kulaumu lengo lao la kuonyesha kuwa Simba tumekosea, pili kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kutunitisha sisi na Tshabalala pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana miaka mitatu nyuma. Mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba, viongozi wakaona taabu kumwachia kutokana na heshima yake na tukamwongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuata miaka yote miwili alikaa benchi, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza na akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Hayo yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kupokea ukweli muda wake wote uliisha kuwa umebaki naye, tumebaki naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie baridi kwa kuwa anaenda upinzani, wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Muhimu ni kuwahimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala, na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yalishafanyika muda mrefu. Kila laheri Kapteni Mohamed Hussein, Mungu akusimamie. Sisi tunakupenda sana wana Simba, tusonge mbele mpaka tuko salama, kwa sababu hakuna kilichotokea bahati mbaya. Mwisho kunukuu aliweza kuzungumza Ahmed Ally kuhusiana na kile ambacho kipo juu ya kwake na mashabiki pamoja na viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini aliweza pia kumzungumzia Bala Conte, mshambuliaji huyu ambaye aliweza kusainiwa na Yanga, ambapo alisema wana Simba hakuna sababu ya kujisikia unyonge na wala tusijitie pressure. Hii sio hadithi ya sizitaki mbichi hizi, bali uhalisia wa jambo lenyewe. Iko hivi, kwenye ripoti za makocha huwa kuna orodha ya majina mengi ya wachezaji wanaopendekezwa. Ni kweli jina la mchezaji huyo lilikuwa kwenye orodha ya kocha wetu kama yalivyokuwa majina mengine mengi Afrika nzima. Wakati tunashiriki mashindano ya kimataifa, kila mchezaji mzuri mwalimu aliorodhesha jina lake na baadaye kuyapanga kulingana na ubora wa mchezaji husika. Bahati mbaya au nzuri, katika majina yote pendekezwa, jina la mchezaji huyo ndio limekuwa maarufu baada ya kuzungumzwa sana kwenye mitandao, na umaarufu huo ukapelekea interesti ya vyombo vya habari na kuteka hisia za mashabiki. Lakini kiufundi hakuna tulichopoteza kwa sababu kwenye orodha yetu wapo wachezaji bora sana kwenye eneo hilo, tena waliopendekezwa na mwalimu mwenyewe ambao ni chaguo la kwanza, la pili na la tatu. Tusitetereke, ngome yetu ya usajili haijatikiswa hata kidogo. Muda wa utambulisho mtanielewa na kazi watakazofanya mtafurahi na mtakubali. Kwa hivyo moja kwa moja ni jambo ambalo la kushangaza, lakini kwa nchi ya Tanzania inaonekana kama ina wigo mpana sana kwa mashabiki, ambapo mchezaji huyo mpya wa Yanga Bala Moussa Conte ameweza kuongeza wafuasi wapya 34,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya masaa 5 toka atambulishwe na wachezaji kuwa mchezaji wao mpya. Na Conte alitambulishwa na wafuasi 7,000, lakini baada ya masaa 5 amefikisha wafuasi 45,000. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni ya moto kweli kweli, kutokana na kile ambacho kipo. Soka la Tanzania kidogo lina kama mwitikio ambao ni mzuri, labda huenda mambo akazidi kuwa mazuri kwa upande wake, lakini atakapoweza kufanya vibaya itakuwa ni jambo ambalo ni la kushangaza sana. Kwa sababu Tanzania huwa wanapenda wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao wanajua mpira. Kwa hiyo ukiwa na changamoto hapo kidogo, washabiki nao Wakishuka chini basi naona kuwa hauna nguvu ambayo unaweza ukaifanya. Kwa hiyo ipo hivyo. Moja kwa moja nimesema nikujuze taarifa hii kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuhudhunishwa na kile ambacho kimeweza kutokea kwa Shabalala. Kwa hiyo ipo hivyo, moja kwa moja Shabalala ameweza kuchukuliwa pamoja na Musa Balakonte. Simba mpaka sasa hivi hawajaweka wazi sana kuhusiana na sajili zao, huenda pia zikawa zinatikisa nyavu kweli kweli. Labda tuweze kusubiria atakachoweza kukitoa kuelekea msimu ujao. Nikutakia wakati.